Gani mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online. Ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea moja ya story ambayo imeendelea kutrend katika mitandao ya kijamii. Ni ukipitia katika ukurasa wa Harmonize pale kwenye Insta story, ameposti magari matatu na kuandika caption ambayo imebaki na washangaza watu wengi. Harmonize yeye amekuja akaposti magari hayo kwenye Insta story yake, akasema hivi: utaniita baby nikikupa gari? Oh, eh? Akikupa gari utamuita baby? Hmm? He, ehe. Msanii Harmonize ni kama ameanza kutafuta mpenzi mpya hivi. Hii imekuja baada ya Konde kuposti magari matatu ambayo ameuliza katika Insta story yake kama akimpa mtoto wa mtu gari atamuita baby. Oh, kazi tu ni kupewa. Yaani ukipewa gari yani kazi yako ni kumuita baby. Hmm? Fursa hii jamani, mwaka huu mwaka mpya na mambo mapya. Tutaingia mwaka mpya na mambo mengine kabisa. Hayo ni maneno ya Harmonize. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Harmonize ameandika, utakuwa tayari kuniita baby kama nikikupa gari mojawapo kati ya haya kwenye huu mwaka mpya? Oh, upo tayari kumuita baby Akikupa gari kwenye huu mwaka mpya ambapo tumebakiza ni siku tu jamani. Upo tayari kumuita Harmonize baby? Hayo ni maneno ya Harmonize, amezungumzia issue hiyo, huku wengine wakisema bado unaendelea na ushamba wako kwenye komenti sasa huko, lakini wengine wakimuita majina mengi sana, akasema ukinipa gari sitakuita baby tu, nitakunyonyesha kila muda. Komenti jamani. Watu wameweka komenti zao, kila mmoja amezungumzia issue yake kwa ambavyo yeye anaijua. Lakini wadau na wenyewe wamekuja akazungumzia sakata hili. Huyu hapa akasema hivi, ushamba wote ulianza wewe, ushamba wote ulianza wewe. Lakini huyu hapa umeanza tembo, akaweka emoji za kucheka, mtangazeni tu. Lakini huyu hapa aliweka komenti yake safi kabisa, akasema hivi, asijali akitoa gari acha baby tu, nitamwanzishia hadi maziwa ya kopo. Nitamwanzishia hadi maziwa ya kopo. Chuchu nitamnunulia, ataanza kunyonya maziwa kutwa mara tatu. Harmonize utanyonya maziwa kutwa mara tatu. Penda atakuwa anakojoa humo, yani atakuwa zaidi ya baby no mara wa. Hey, utakuwa anakojoa humo eh? Utakuwa zaidi ya baby no mara wa, akaweka emoji za kucheka. Oh, Harmonize. Huyu hapa anaitwa Zainabu 7930 hizo ameandika hivyo, akasema safi sana. Akasema bana, utakuwa ni zaidi ya baby. Wewe si unataka baby, utakuwa ni zaidi ya baby. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, mpokonye, akaweka emoji za kucheka baada ya mizagamo. Lakini huyu hapa alikuja akaweka comment yake akasema du Konde ni mshamba sana jamani, bado anaamini mapenzi ni pesa. Kwa yaliyomtokea nahisi ilikuwa ni somo tosha kabisa. Harmonize mdogo wangu, mapenzi sio pesa. Tafuta mtu ambaye ni sahihi kwako, atakayekupenda na wewe utampenda. Hayo mengine yatakuja tu baadaye. Oh, Harmonize bana, mapenzi sio pesa. Lakini huyu hapa alikuja akasema kati ya wanaume ambao wanatumia hela zao vibaya, moja ya koro ni Harmonize. Sijui ni mtu wa wapi huyu, limbukeni wa mapenzi, hajui kila kitu. Hamna mwanamke ambao unaweza ukamtishia pesa. Mapenzi sio pesa. Tafuta mtu anayekupenda. Lakini huyu hapa, wanawake wanakukimbia sana, una matatizo wewe, sio bure. Wanawake wanakukimbia sana, una matatizo wewe, sio bure. Lakini huyu hapa aliweka emoji za kucheka na cheka kama mazuri. Yaani mtu anatongoza kwa mentality hadi raha. Yaani mtu anatongoza kwa mentality hadi raha. Lakini huyu jamaa mapenzi yamemtesa sana. King Swati. Jamaa huyu ama mapenzi bana yamemtesa tesa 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 tena sana. Lakini huyu hapa aliweka komenti yake akasema Konde mshamba huyu. Afu baada ya vifilo gari anarudisha. Hamna mwanamke anayenunuliwa. Soma vitabu vya dini Rajabu.
Acha utoto. Oh. Maneno ya wadau bana, wanasema hamna mwanamke ambaye ananunuliwa. Soma vitabu vya dini. Vitabu vya dini vinaelekeza nini? Utampataje mwanamke? Ndio maana watu wengi ukifuatilia wanasaikolojia wanasema mapenzi sio pesa. Hayo ni mambo tu ya ziada. Ndio maana kuna watu wana pesa zao lakini hawana furaha na ndoa zao. Why? Wakati pesa ipo. Tafuta mpenzi ambaye anaweza kukupenda na wewe ukampenda, mkaliziana kwa hali yoyote ile. Laiti kama mapenzi yangekuwa ni pesa, basi watu wengi maskini wasingekuwa na mapenzi. Lakini unakuta huku maskini ambao wanalala sometimes wanalala njaa, wanapendana sana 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 kuzidi hata tajiri ambaye ana kila kitu ndani, yani kila kitu, anamfanya kazi, ana nini, ana usafiri, yani unajua kila kitu, yani yupo top class. Lakini mapenzi unakuta yanamtesa kinoma noma. Na kusii wewe mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online, hebu dondosha makopa kopa kopa yako hapo chini na uweke komenti yako ukishauri vipi. Je, mapenzi ni pesa? Harmonize njia aliyoichagua ya kutafuta mpenzi mpya ni sahihi au la hasha? Mshauri kwa kuweka komenti yako, kwa kudondosha komenti yako hapo chini kwenye uwanja wa komenti. Lakini kama hujasubscribe channel yetu, naomba subscribe channel yetu kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha itatokea kengele. Kengele hiyo igusa mara moja, tutakuwa tumejihakikishia kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu punde tutapokuwa hewani. Safi Online ndo habari ya mjini. Asante.